Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Leo ndugu zangu, tuko katika hali ya kuzungumza kuhusu habari ya citizenship, na katika hapa Zoom leo tuna ndugu yetu Murshid Muhammad ambaye atatueleza kwanza katiba ya 80 kuhusu citizenship. Hilo ndio swala kwanza muhimu sana ambalo tulikuwa tunataka kulijua na umuhimu wake kwanza wa katiba ya 80 kuhusu citizenship. Naam, ndugu yangu.
Naam, shukran, shukran. Nitakuwa nikijibu swala lako muhimu, na kama unayo kopi yako ya katiba itakuwa ni vizuri, maanake nitakwenda kwa nukta fulani muhimu za katiba, lakini hata kama huna, Kama iko mbali kwa sasa, mimi navyo hubeba kama na katiba karibu 30 ndani ya gari langu.
Sina katiba. Naam.
Kwa sababu ya kufundisha mihadhara tofauti tofauti, huwa hupendelea kuzigawanya zile, kuzipata kwa taasisi moja hapa inayohusu masala ya kuangazia katiba, yaitwa Uraia. Uraia ni ya Civic Education Program, ambapo vile vitabu viko vingi na vinatolewa kwa ufadhili wa different countries, unaona, kwa sababu ya kuendeleza ilmu ya katiba kwa wananchi. Maanake ukumbuke katiba yetu tulianzisha mwaka 2010 na bado kuna watu wengi sana hawajaielewa kikamilifu, na ndio maana watu kama kina sisi hujitolea kueleza eleza katiba ili watu waelewe kuisoma ni vipi, waielewe, waelewe kivipi. Ndani yake kuna umuhimu wa kujua baina ya katiba ya sasa na ile tuliyoipa talaka. Kulikuwa sababu ni zipi ambazo tulibadilisha katiba kama wananchi wa Kenya. Na ikiwa umefata yale makala ambayo tulikuwa tunayazungumzia kwenye idhaa moja ya televisheni hapa Nairobi, na kwa hisani zenu huwa mnazitukua zile klipu pia, halafu mnazipanga vizuri zaidi kwa faida ya wanaosikiliza. Kwa hivyo tukija kwenye swala la citizenship, ni swala ambalo linahusu kila mwanadamu nchi zote za dunia. Naona ni nani citizenship? Na hii idea ya citizenship pia iliangaziwa sana kwenye falsafa za kimagharibi, Western political thinking, za zile Greek city states ambazo zilitoa wasomi wa siasa na kijamii wengi kama vile Plato, Socrates na Aristotle. Wao tukiwaita Greek political ama Greek philosophical thinkers. Wao pia walikuwa na yale miji yao tofauti tofauti kama Athens, kama Rome, na yalikuwa ni nchi kikamilifu kivyake. Baadaye tu ndo ikaja ikawa ni Italy, kwamba ni nchi moja ya Italy. Mfano kama ule ulikuwa yale miji yetu ya mwambao ya Waswahili, Swahili City States, ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mkoa wa East Africa, eneo letu la East Africa, ambayo ni makarne mengi ya nyuma, yalikuwa ni maeneo ambayo kila kulikuwa na miji tofauti tofauti. Ndio ukasikia katika jamii za Waswahili tuna lile neno wamiji. Wamiji manake ni watu ambao wameishi na wamejenga miji. Miji meaning towns ama cities. Na kila mji ulikuwa na utawala wake na ulikuwa na mfalme wake. Na katika historia utakuja kuona kwamba katika eneo la East Africa, zile sehemu ambazo zilikuwa ni taifa la Waswahili, ilikuwa linaanzia kuanzia mji wa Kismayu Kushukia kufika Lamu na kusambaa kwenye eneo la mkoa wa Pwani wa Kenya, kushuka chini kupitia Malindi, kurudi hata Kaungu, Gedi, Kilifi kule, Mtwapa, alafu twaingia Mombasa. Kutoka Mombasa twashuka chini zaidi, wafika maeneo yaliyoko sasa ndani ya Tanzania, kuna Pemba, kuna Unguja. Shuka chini zaidi kuelekea sehemu ya kusini mwa ufuo wa Afrika, twenda mpaka Madagascar, washuka mpaka Msumbiji. Sasa huku kote kulikuwa ni maeneo ambayo kuna taifa la Waswahili, Swahili City States, na ni historia ambayo kwa masikitiko haijakuwa mainstreamed kwenye vitabu vyetu vya historia tukaelewana vizuri kwamba kulikuwa na maeneo haya, na yalikuwa ni maeneo ambayo yamestawi na yanajishirikisha na international trade ya wakati ule. Ilikuwa ni msafara wa kuuza bidhaa na kununua bidhaa baina ya mabara yaliyoko kwenye Bahari ya Hindi. Tunazungumzia eneo ambalo ni la Uarabuni, eneo la Persia, tukisongea kwenda upande wa East kule, twenda mpaka upande wa China, na kulikuwa na biashara nyingi zinaendelea katika kanda hii kabla ya Western civilization kuwa imeshamiri. Wakati ule mataifa ya kimagharibi kama tunavyojua yalikuwa bado yako gizani, hayakuwa yamestawi, hayajakuwa na civilization kama yalivyokuwa upande wa Eastern civilization. Na si lengo langu kuifanya hii ni mazungumzo ya historia. Bila shaka kuna wataalamu zaidi ambao waweza angazia hii historia, lakini mimi naivutia kidogo tu ili kuelezea hili issue ya citizenship. Na kama vile Mombasa ikiitwa Mvita zamani, kulikuwa na criteria yake ya nani citizen. Ilikuwa ni ule Mswahili anayeishi pale na wale waliokuja kama wageni, na hapa kukusudia wale Wahindi waliokuja zamani na makabila ya Waarabu waliokuja zamani, na vipi walikuwa citizen. Mojawapo ilikuwa wawe wamependekezwa na wamependa tamaduni ya pale mahali na lugha ya pale mahali, na ijapokuwa huwa ni wageni wamekaribishwa, wao huambiwa waishi na familia kadhaa za Waswahili ili wajue mila zao na desturi zao na lugha yao na tabia zao, ili wajumuishwe katika jamii kwamba wao pia wana haki ya kuwa ni citizen wa eneo kama lile. Na hii pia inafungamana ama ina connection pia na zile Greek city states zilizokuweko na kuhusu mambo ya citizen. Kwa hivyo si concept ambayo ni concept mpya, ni concept ambayo ni ya zamani sana, na ningelipendelea kuiangazia kidogo ili kuwatolea ushawishi wasikilizaji wetu waangalie historia yetu pia ya maeneo yetu ya miji yetu ya zamani, manake bila kuikuza na kuyajua na kuyatambua huwa hujijui wewe ni nani, umetoka wapi, imekuwaje mpaka leo ukawa hali ni watu tu. Manake pia kuna zile kasumba ambazo zasemekana kwamba wajua Kiswahili ni lugha tu, haina wenyewe. Ndio mimi huwa challenge watu, haiwezekani kuwa kuna lugha ya Kiingereza bila Waingereza. Haiwezekani kuwa na lugha ya Kifaransa bila ya Wafaransa, ya Kijerumani bila ya Wajerumani. Hakuna lugha, tuchukue lugha yoyote ya Kenya kama lugha ya Kikuyu bila ya kuwa na watu wake wa Kikuyu, ama lugha ya Kidholuo bila ya kuwa na jamii ya watu ambao Twawaita Wajaluo. Kama vile haiwezekani kuwa kuna lugha yaitwa Kiswahili lakini lugha hii haina wenyewe, na wenyewe ikiwa wako na ni Waswahili na wao ndio wenye lugha hiyo. Lakini hayo ni mambo ambayo pengine ndugu yetu Stambuli mkimpatia wakati zaidi anaweza kuyaleta, manake anayo, mashallah, anayo ilmu zaidi na utafiti zaidi kuhusu hayo. Lakini leo tuendee kwenye hili jambo
Kabla uingia usema Waswahili hapo, manake kuna profesa mmoja anasema ukiwa Mswahili lazima awe anukia Uislamu. Sasa ina maana wale watu wa pwani wote walikuwa ni Waislamu au vipi? Maanake amesema kama wewe ni Mswahili uwe wanukia Uislamu, yaani anamaanisha kuwa lazima utoke kwenye Uislamu. Ni kweli hayo?
Hakuna, ni kweli, kwa sababu katika dini ambazo ilisambaa zaidi kwenye ufuo wa mashariki ya Afrika, ili eneo husika, ni dini ya Kiislamu, kwa sababu walikuja wale watu waleta trade, a lot of traders walikuwa wakija kutafuta mali ambayo yanatoka sehemu hizi, wakifanya biashara na bara India na bara la Uchina. Kulikuwa kuna robust exchange of goods, na Waswahili walikuwa ni mabaharia pia mahodari sana, kwa sababu shamba letu lilikuwa ni bahari, uchumi wetu ulikuwa zaidi ni uchumi wa bahari, na kitamaduni ama culturally Waswahili walikuwa ni watu wa kufanya biashara, ijapokuwa kulikuwa na uvuvi na kulikuwa na baadhi ambao ni watu walikuwa wa kukuza mazao kutoka kwenye mashamba. Kwa hivyo ni na wengi kulikuja Uislamu mapema zaidi kabla ya dini nyingine yoyote ambayo iliyokuja, kulikuwa ni Uislamu, na ni eneo ambalo lilikuwa cosmopolitan, limekuwa exposed na a lot of traders. Kwa hivyo Uislamu ukashika kwenye maeneo haya, ndio ukaona kuanzia Ungazija, Zanzibar, Mombasa, Faza, Pate, Siu, Kismayu, kote akawa ni maeneo ambayo ni ya Uislamu. In fact, culture ya Mswahili ilikuwa modified to a very big extent na culture ya Kiislamu. Na kama tunavyojua sisi kama Uislamu ni kwamba Uislamu haupingani na culture ya mtu, isipokuwa ile culture ya mtu ikiwa inatofautiana na yale mafundisho ya Kiislamu, basi ile culture yetu ambayo inakwenda kinyume na maadili ya Kiislamu inakuwa modified, inakuwa ni culture na dasturi ya Uislamu. Lakini Uislamu si Uarabu. Na Mwarabu ana mila zake na dasturi zake. Yeye pia zile ambazo zilikuwa haziambatani na mafundisho ya Kiislamu zikawa modified to that extent. Na yale mila yetu sisi kama Waswahili ambao chimbuko letu ni Wabantu, yalikuwa ambayo ni mila na dasturi yetu ambayo yanapingana na Uislamu yalikuwa modified. Lakini ndani ya Uislamu inakubalika uwe na tamaduni zako, uwe na tarbia yako tofauti ambayo ni mila yako. Ndio utaona tuna mambo mengi ya kimila tumetofautiana na Waarabu na watu wa kabila nyingine. Ijapokuwa 100% ya Waswahili ni Waislamu. Kwa hivyo ni kweli kwamba Mswahili huwa ni Muislamu, na hiyo pia ndio imeleta fikra kwa watu ambao hawaelewi kufikiria kwamba Mswahili ni Mwarabu kwa sababu Mwarabu ni Muislamu. Wao wenyewe pia watu pia hawaelewi kwamba zamani Waarabu walikuwa wakiabudu masanamu kabla ya Uislamu kuja na kubadilisha fikra hizo. Unaona, hawakujua kwamba sehemu za Arabuni kuna Wakristo kama zile sehemu za Jordan, kama sehemu nyingine zile za Lebanon
na Waarabu.
Na ni Waarabu. Ukimwona Mwarabu, Mwarabu kabisa, lugha ni Kiarabu. Lakini pia kuna Jews katika hizo Egypt pia mpaka leo kunao wale wa Masri ambao ni Wakristo ambao si Waislamu. Lakini haya yote ni tatizo ni kwamba ilmu yetu ambayo tumei mainstream, ambayo tunafundishana historia, yamepoteza kupoteza mambo mengi kama haya, ndio akawa kuna sitofahamu. Makabila mengi ya Kenya pia leo ambayo ya Kenya yalikuwa si Wakristo mwanzo. Kila mmoja alikuwa na dini yake na mila yake na desturi yake, alafu kilipokuja Ukristo pia ikafanya modification. Huwezi kusema kwamba kwa mfano mtu wa kabila fulani hapa yeye ni Mwingereza kwa sababu ama ni Mjerumani kwa sababu ameathirika na wale walioleta dini ya Kikristo. Yategemea walitoka sehemu gani, walitokea kutoka upande wa Germany ama walitokea upande wa Uingereza ama wa kwingineko. Kwa hivyo zaidi ni matumaini kwamba kutakuwa na utafiti zaidi, na katiba sasa ina encourage watu wazifufue tamaduni zao na culture zao, manake ni kitengo muhimu sana katika taifa kuwa na historia yenu na zile culture zenu ambazo mko nazo na mambo ya diversity. Na siku zote diversity si udhaifu, diversity ni nguvu na inaleta nguvu kwenye taifa kila mkiwa mko diverse, eh? Kwa hivyo nafikiria kabla sijaendelea zaidi kwenye mada ambayo kama nilivyosema kuna wataalamu zaidi.
Maanake nimeona katika mazungumzo yote ulioyazungumza inaonyesha wazi kwamba watu wa pwani, yani wale wanati wale watokao pwani, katika hayo mazungumzo utakaozungumza leo kuhusu katiba yanawahusu sana, maanake sisi tuko pale zamani. Kwa hivyo nafikiri sisi tutakuwa tuna nguvu zaidi tukiangalia, maanake mambo mingi yalianzia huko pwani, ndio wakaita so, kutokana na neno la Swahili, yani baharini.